Hii ndio hali yenyewe iliyonikuta kwenye kula yale matumbo ya samaki.
Tukio hilo limetokea baada ya watu hao kuchukua mabaki ya matumbo ya samaki huyo yaliyotupwa ufukweni na kuamua kuyapika na kula, hatimaye mmoja baada ya mwingine kuanza kuona kizunguzungu, kutapika na kukosa nguvu, na baada ya siku ya pili kuanza kuchubuka ngozi mwili mzima.
Kuna wazungu walivua samaki mkubwa wakampasua yale matumbo wakawa wameacha ufukweni. Sasa wale vijana wakachukua yale matumbo na maini wakaenda wakapika wakala. Sasa ye ni mmoja wapo aliyeathirika, aliyefariki, lakini wengi waliathirika kwa kuchubuka mwili mzima.
Sheha wa shehia ya Bandakuu Mohamed Hamis Haji amethibitisha kutokea kwa mkasa huo na kumtaja mtu aliyefariki kuwa Charles Maganga, huku akisema kuwa nduaro huyo aliyekuwa na kilo 370 alivuliwa na wavuvi wa kampuni inayoendesha michezo ya baharini pamoja na uvuvi wa mishare katika ukanda wa bahari ya Nungwi.
Na kuna baadhi ya wale watu wengine ambao wanamjua yule samaki wakasema kwamba haya matumbo hayafai kuliwa kwa sababu ya yule samaki wenyewe, kwa sababu hata kama ni wakuvuliwa hivi hivi, basi wenyeji wa hapa wanakuwa yale matumbo ya yule samaki hawayatumii kwa sababu ya matatizo.
Baadhi ya vijana waliokula matumbo hayo na kuchubuka ngozi wameelezea kuathirika kwa kiasi kikubwa, huku wakimshukuru Mungu kwa kuendelea kuwa hai na kukiri kuacha kutumia tena mabaki ya aina hiyo.
Hapa sasa hivi nishajifunza kwanza kula kwanza nitakuwa naika pembeni sana ile, kwa sababu kwanza nina fundisho kubwa sana, umeona? Na vitu vya baharini kwanza sana nishavisusia, siwezi hata kuvitamani kwa sababu.
Yaani kwanza wao wanavua masamaki kwanza, wamalizie huko huko madude yao, wasituletee sisi huko, sababu sasa ile usizani kuna njaa. Tukiletewa madude kama yale sisi tutajua bwana, tutatoa nini na nini ili tupate kula tukae sawa. Umeelewa mtu mzima?
Daktari zamana katika hospitali ya Kivunge Adam Tahir amewataka wananchi kuchukua tahadhari hasa wanapovuliwa samaki wakubwa wa aina hiyo. Juhudi za ZBC za kutaka kukutana na watendaji wa kampuni iliyomvua samaki huyo aina ya nduaro ziligonga mwamba baada ya mmoja wa watendaji aliyetambulika kwa jina la Nico Blika kutokuwa tayari kutoa mashirikiano kwa kile alichodai kuwa sio msemaji wa kampuni hiyo. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Kaskazini Unguja Hasina Taufik ameeleza kutojua chochote kuhusiana na tukio hilo kwa vile hakuna taarifa iliyoripotiwa katika kituo chochote cha polisi katika mkoa wa Kaskazini.
Haijafika bado ofisini kwangu. Haijafika bado ofisini kwangu.
Nikiripoti mimi Dennis Bilal wa ZBC.